Marioo ni moja ya wasanii wakubwa na wenye vipaji vya hali ya juu hapa nchini. Ameamua kuvunja ukimya na kufunguka kuhusu kile anachokiona kuwa ni fitna na uonevu ndani ya tuzo za TMA. Katika kauli yake ya hivi karibuni, Marioo alidai kwamba kuwa msimu uliopita alionywa mapema kwamba angeweza kushinda tuzo hata moja, jambo ambalo limezua maswali mengi kwa mashabiki na wapenzi wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini. Marioo alieleza kuwa inachekesha sana kuona jinsi ambavyo mambo yanavyofanyika kwa usiri mkubwa na kwa nia ya kudhulumu haki ya wasanii. Alisema pia hii inachekesha sana, tena kicheko chenyewe ni kile ambacho unacheka mpaka unaishiwa nguvu. Aliendelea pia kwa kusema kwamba kuwa ni wazi kabisa kuna fitna zinazopangwa na baadhi ya waandaaji wa tuzo hizi ili kuhakikisha kuwa tuzo zinaenda kwa watu maalum tu na si kwa wale wanaostahili haki. Kwa nini Marioo anaamini kuwa kuna uonevu na fitna katika tuzo hizi? Aliweka wazi kuwa baadhi ya watu wanatumia nafasi zao vibaya ili kujinufaisha wao wenyewe au marafiki zao. Alafu ubaya ni kwamba tunajua fitna zote zinazofanyika, alisema Marioo kwa uchungu. Alihoji pia, kwani kuna raha gani ya wewe kukaa kuduasa ndani na jambo ambalo wewe mwenyewe kwenye moyo wako unajua kabisa hukustahili au ni haki ya mtu mwingine? Hii si mara ya kwanza kwa tuzo za TMA kukumbwa na madai ya upendeleo na fitna, lakini kauli ya Marioo imeibua hisia kali na mijadala mingi mitandaoni. Wengi wanajiuliza kama kweli tuzo hizi zinafuata misingi ya haki au na uwazi au kuna mchezo mchafu unaoendelea nyuma ya pazia. Je, kama shabiki na mpenzi wa muziki wa Bongo Flava una maoni gani kuhusiana na swala hili? Je, unafikiri Marioo anasema ukweli au ni maneno ya hasira tu? Tungependa kusikia maoni yako hivi, lakini just drop a comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa.